Kipnusu nikikuletea taarifa hizi kwa niaba ya mwanahabari mwenza Karanza David. Mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia ya kiwambo chako ni Byron Abuli. Unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa yetu wa Facebook KBC Channel 1, kwenye Twitter @KBCChannel1 na @KipnusuTimothy. Acha ujumbe wako pale, nikinafasika mtazamaji, nitakuwa naangazia ujumbe wako. Na ng'wananga na taarifa kwamba maafisa 75 wa kijeshi walioshiriki katika juhudi za kulinda amani katika eneo la Darfur nchini Sudan wamerejea nyumbani. Maafisa hao wamerejea nyumbani kufuatia kutamatika kwa ujumbe wa kuhifadhi amani katika eneo la Darfur. Wanajeshi hao walipokelewa na naibu kamanda wa jeshi Meja Jenerali Albert Kendagor.
These troops have been out for the last 21 months. We were supposed to change midstream, but because of issues of winding up of the mission, they overstayed for 21 months. And we are pleased with the work they have done. They have really projected our good image to the world, and we have had a wonderful service as a military police in Darfur.
We've been able to represent our country successfully during our tour in Sudan, and we are happy to come back home. I would like to talk about the major challenges that we had there. During our investigations, we were able to encounter language barrier. There were people from different countries, and some of them couldn't understand English. As for us, our national language is English and Kiswahili, and some of them could speak Arabic. Others, like our brothers from Ethiopia, they only understood Amharic. So when it came to investigations now, we got to a point that we needed an interpreter.